Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Karen jijini Nairobi kuhusiana na kupotea kwa aliyekuwa waziri hapa nchini Kenya Raphael Tuju. Na watazamaji wangu, kabla sijawafahamisha yale ambayo yamemkumba Raphael Tuju baada ya kujitokeza siku ya leo, ningependa kuwaomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, former minister Raphael Tuju sasa hivi yupo taabani. Alikuwa amepotea kwa zaidi ya masaa 24, lakini hatimaye watazamaji wangu amejitokeza baada ya viongozi wa the United Opposition wakiongozwa na Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa pamoja na lawyer Ndegwa Njiru kujitokeza kule manyumbani kwake Karen siku ya leo. Baada ya Raphael Tuju kujitokeza, watazamaji wangu, ameandamana na kina Rigathi Gachagua hadi kule Karen Police Station. Lakini wakati umefika pale Karen Police Station, watazamaji wangu, hapo ndio mambo yameanza kuchemka. Ghafla maofisa wa polisi wamemkamata kwa nguvu Raphael Tuju, wakamweka kwa gari na wakaenda na yeye sehemu zisizojulikana. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna hali ya vuta ni kuvute kati ya viongozi wa the United Opposition kina Kalonzo Musyoka na wale maofisa wa polisi pale Karen Police Station jijini Nairobi, wakitaka kujua baada ya Raphael Tuju kukamatwa amepelekwa wapi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi Karen Police Station muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi na Raphael Tuju ako na ujumbe gani baada ya kupotea kwa zaidi ya masaa 24, alikuwa wapi? Je, alikuwa ametekwa nyara ama ni yeye mwenyewe alikuwa ameenda na akakuwa kimya kwa sehemu ambazo zisizojulikana? Hebu jionee watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambapo kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa, huko viongozi wa the United Opposition kina Kalonzo Musyoka wakisema kwamba hawatoki hapo mpaka wajue ni nini ambacho kimemfanya Raphael Tuju akamatwe, na baada ya kukamatwa, je, yuko wapi? Kabla sijawekea video watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Get to know what is happening. They want to abduct Honorable Tuju and he's hurting. They are preparing to abduct him. Don't go. The fourth estate cannot leave this place. How will the world know what is happening? When you see that Subaru moving, you focus on it. They want to put him there. And you can see my crown is down because the crown has been discredited.
Hii ni gari ya Nyamodi. I wish ningekuwa kwa hiyo gari.
We do not know where they are taking him.
I was in that car.
They have even refused to book him in an OB.
I was in that car.
So as we speak, we don't know what is happening.
Hii ni gari ya Nyamodi.
You just focus on these number plates. We'll do what is necessary later.
Ile hii ni Subaru. Kama ndio itambeba.
Yeah, the guy is seriously hurting.
Is the ambulance from Karen Hospital coming?
We have called the doctors. They are on their way coming. We obliged and agreed to come. Even before he could go to the OB, they started pushing him into a Subaru. We resisted. So as we speak, Honorable Tuju is unwell. They have hurt his back following the accident that he had.
Did they rough him up?
Oh, that is not roughing up. That is not pushing him or roughing up. That was serious violence. So we are waiting for the police, sorry, for the doctors to advise us on how to do with this medical emergency.
Have they told you if they are pressing any charges?
We do not know why he has been arrested. We cannot tell. But we want to tell the members of the public to make sure that we stand in for each other. The members of the public, we must stand in for each other.
Being followed, because it's easy to know when you're being followed. You drive, you slow down, they slow down, you overtake, they try to overtake. And after that incident, of course, I reported to Karen Police Station, and the reference OB that's on Friday is 21/21/03/2026. And I did explain to them that I was a little bit concerned and worried that I'm being followed. Unfortunately, on Saturday evening, I was supposed to be going for an interview at Ramogi Radio had made a commitment to go there. Then again, the same vehicle, a Land Cruiser, and this time a little bit more concerning, the vehicle didn't have plate numbers. And having experienced last week when close to 20 police Land Rovers came to my premises, and some of them didn't have plate numbers. So I got very worried. I happened to have my aide next to me, but I was the one driving. I tend to drive myself very often. And by the time I reached Karen roundabout, they really closed in. And now they're definitely making sure that back to back with me. So fortunately, I know Karen well. I branched into Nandi Road. They were not able to branch into Nandi Road. If you go, you can see how that road is structured there. So it meant that they either had to turn and face the oncoming traffic to follow me.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Tayari lawyer Ndegwa Njiru kina Kalonzo Musyoka wako pale ground Karen Police Station, na kama vile ambavyo umeweza kumsikiza naye Raphael Tuju akizungumza siku ya leo kabla ya kukamatwa kwake, anasema ya kwamba ni yeye alikuwa anaendesha lile gari lake ambayo lilipatikana limeegeshwa kule jijini Nairobi Karen. Akasema ya kwamba aliliegesha pale baada ya kugundua kwamba alikuwa anafuatwa na wale abductors ama watu ambao pengine walikuwa na nia mbaya, walikuwa wanataka kumkamata, na kwa hivyo yeye hajakuwa amekamatwa na mtu yeyote, ni yeye mwenyewe amekuwa amejieka mahali ambapo hakuna mtu ambaye anajua. Na baada ya kujitokeza, watazamaji wangu, unaona sasa amejipata taabani, amejipata chini ya sheria, ametiwa mbaroni na sasa anashtakiwa pengine kwa kufake hiyo abduction yake na hizi sarakazi zote ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Watazamaji, nakomea hapo, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na kujitokeza kwa Raphael Tuju siku ya leo na vile ambavyo hatimaye amejipata taabani kwa kukamatwa na maofisa wa polisi. Je, unaona kweli huyu Raphael Tuju alikuwa ametekwa nyara ama ni yeye mwenyewe tu alikuwa amejieka ile house arrest au kuwa anataka kutoka? Na je, unaona ni kweli alikuwa anafaa kukamatwa baada ya kujitokeza? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.